Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ndio wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, naye pia ameweza kuona bwana issue ambayo inaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kitu ambacho ameweza kukiandika Romy Jones kwa Diamond Platnumz, na yeye hicho kitu amekiita kama barua ya wazi. Barua ya wazi kwenda kwake Diamond Platnumz. Sasa Mange Kimambi akaona na yeye bwana acha aweke neno lake. Lakini kitu ambacho ameweza kukisema Romy Jones ni kwamba bwana Diamond Platnumz ametosha kusaidia wasanii, kwa sababu bwana anawasaidia wasanii, mwisho wa siku wanakuja kuanza kumsema vibaya, kumpiga vita, kumkejeli, kumtupia maneno machafu. Anasema Romy Jones kwamba ni bora brother wake Diamond Platnumz akawekeza nguvu nyingi sana katika kuwekeza katika biashara yake ya muziki, redio pamoja na TV. Unaona bwana, kuliko kuwekeza pesa, nguvu na muda kwa watu ambao hawana shukrani. Lakini Diamond Platnumz pia akaja akasema kwamba ndo maana nimegundua kina Wizkid, kina Davido wao hawajaweza kupoteza nguvu zao, pesa zao kwa watu ambao wanahitaji msaada wao. Wao wamelenga zaidi nafsi zao. Anasema kwamba lakini sasa hii ni nchi yetu, Romy Jones. Anasema tutazidi tu kusaidia vijana wenye uhitaji ili waweze kujikomboa katika janga la kimaskini. Kwa hiyo manake Diamond Platnumz anaonyesha bado hajafa moyo, lakini anasema ndio maana kina Davido kina Wizkid wenyewe hawajahangaika na wasanii wengine, kwa sababu ni watu ambao kwa namna moja nyingine wanakuwaga hawana shukurani na wakumbuki walipotoka. Sasa baada ya huo mjadala kuwa unaendelea, Mange Kimambi naye amekuja kuandika hapo ujumbe mrefu kweli kweli kwenda kwa Romy Jones, lakini vile vile kwa Diamond Platnumz. Sasa hapa bwana, kitu ambacho amekuja kukiandika Mange Kimambi ni ameposti huo ujumbe wa Romy Jones ambao ni mrefu kweli kweli, ambao sasa yeye Romy Jones anasema ni barua ya wazi, alafu anakuja na kusema kwamba RJ kaandika, Romy Jones manake kaandika barua ya wazi kwa Mondi. Anasema kwamba nimeunganisha story zote kuanzia barua ya RJ, reply ya Mondi pamoja na Miriam Odemba. Kwa maoni yangu anasema lakini sio sheria jamani, ila maoni yangu sio sheria. Kwa hiyo sio lazima ukubaliane nayo, na wewe utachangia kwako. Anasema nadhani hichi kitu kila siku kinaongelewa, na mimi nataka kujua kuwa WCB huwa wanataka wema gani hasa. Anasema kwamba ambao wanahitaji wasanii wao wawalipe. RJ, wewe unaona ndugu yako kama anaumizwa na watu aliowainua, je, yeye anawaheshimu waliomuinua? Mwangalia Bob Junior yule pale, alikuwa anamwazima hadi nguo za kufanyia shooting, ila leo hii anamlipa nini kama sio dharau? Tena nisitolee mfano wa mbali, juzi kwenye listening party ya 4 Mondis alikuwa anamnyali Bob Junior kama vile hamjui. Bob Junior maskini akawa anajisogeza sogeza kwa Mondi, ila kama anampotezea live. Always hatukatai Mondi akawainua kina Harmonize kina Rayvanny, ila msitake kuabudiwa kisa amesaidia watu. Mbona yeye hawaabudu aliyomsaidia hadi kufikia hapo? Au yeye Diamond Platnumz aliamka tu kutoka usingizini akawa superstar? Anasema lakini cha mwisho bila kusahau Romy Jones, kwenye barua yako umemuita Mondi Nasibu Abdul. Kwani si alisema yeye Abdul si baba yake, baba yake ni Nyange? Mbona mnatuchanganya wadau bwana? Muwe mna msimamo bwana, kama ni Nyange ama Abdul tujue moja. Anasema hichi kilikuwa ni kibwagizo tu, ila pointi yangu ni kwamba msitake kulipwa pesa na mlipwe na fadhila ambazo nyie hamwalipi watu. Romy Jones, ushauri uliompa kakaako aache kusaini wasanii ni mzuri, lakini pia bakini na Zuchu tu, maana mtu kama Lavalava mwenyewe yupo kama hayupo WCB. Anasema kwamba amewashinda kumbrand. Unaona bwana. So huo ni ujumbe wa Mange Kimambi ambao ameweza kuandika. Yeye bwana anasema kina Diamond Platnumz wao wanataka wapewe shukurani, lakini wao pia hawakutoa shukurani kwa watu ambao waliwasaidia.
Watu wanaenda mbali zaidi wanasema, by the way, Diamond Platnumz ashafanya kazi na Ruge, ashafanya kazi na Clouds, ambapo leo ni watu ambao hawaelewani, au sio? So manake hicho pia kitu watu wanasema kwamba mbona yeye alikuwa anafanya kazi na watu fulani, lakini mwisho wa siku hawajaelewana na walimsaidia akafika sehemu fulani. Mtu kama Ruge alimsaidia Diamond Platnumz kufika sehemu fulani. Kwa hiyo watu wanaona ni kawaida. Huyu Mange Kimambi naye ameweza kwenda mbali zaidi, ameleta swala zima la Bob Junior, kwamba Bob Junior ukiangalia aliparticipate katika muziki wa Diamond kwa asilimia kubwa sana kipindi hajatoka. Ukiangalia albamu yake ya kwanza alifanya Bob Junior. Ukiangalia hiti zote ambazo Diamond Platnumz zimemtoa kwa kipindi kile, kama Mbie, Mbagara, sijui Moyo Wangu, zote hizo alizifanya Bob Junior. Kwa hiyo na kuna kipindi ambapo Bob Junior alikuwa anasema kwamba nilikuwa mimi nampa mpaka Diamond Platnumz nguo, anakuja pale studio analala, anampa nguo, anaenda kufanyia shooting, anarudishia na nini, unajua. Kwa hiyo maana yake ndo hivyo. Lakini sasa hivi kwa namna moja au nyingine mawasiliano ni madogo sana kati ya Diamond pamoja na Bob Junior, japo Bob Junior anajaribu sana kusogea karibu na Diamond Platnumz, lakini Diamond design kama anakwepa kwepa, kwa sababu Bob Junior ilikuwa ni mwaka 2019 hivi alisema kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kinakuja kati yake pamoja na Diamond, lakini mpaka leo 2022 tunaelekea 23 hicho kitu hakipo. Kwa hiyo na Bob Junior aliweza kuulizwa akasema mambo mazuri hayataki haraka. Mambo mazuri hayataki haraka. Kwa hiyo huenda jamaa anahitaji msaada kutoka kwake Diamond Platnumz kama jamaa alivyomsaidia pale awali, lakini ndo hivyo mwamba, mambo yanakuwa ni mengi. Unaona bwana, mambo yanakuwa ni mengi, lakini Bob Junior anajitahidi sana kujisogeza. Tunaona jinsi ambavyo anakuwa anasema kwamba Diamond Platnumz ndo performer wa kwanza kwenye stage, anafuatia mimi. Diamond Platnumz ndo tajiri wa kwanza kwa wasanii, nafuatia mimi. Diamond Platnumz ndo msanii anayevaa vizuri, nafuatia mimi. Diamond yani anakuwa na brand sana, anamsifia na nini, lakini ndo hivyo mwamba ampi ule ukaribu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.